Na Ball Sugar imeibuka kwa ushindi wa goli 1-0. Hapa nazungumza na kocha wa Ball Sugar. Eh bwana, mambo vipi?
Njema, inakuwaje?
Eh bwana, fresh. Kwanza nikupe hongera kwa ushindi uliopata.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Na imani kwamba una furaha kubwa sana pamoja na mashabiki wako kutokana na ushindi wa leo.
Nafikiri zaidi ya furaha kwa sababu kwamba kuna wakati tuenda kupanga draw kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii timu ipo, lakini kwamba ni watu wa mpira talenti, lakini kwamba wenye majukumu yao wengi bodaboda na vitu kama hivyo. Lakini tukaona hivi tukasema kwamba hivi tunaweza tukaingia tukaenda kufanya kitu, tukakubaliana. Nafikiri leo nashukuru Mungu tumeweza kushinda katika makundi ya timu zote mbili. Nafikiri timu zote bora ndo zina pointi 4. Kwa hiyo ukisema timu bora katika ligi hii, kwa Ball Sugar haiwezi kufanyaje kuitaja. Labda ulete kigezo, labda kuna timu ambayo labda ipo juu zaidi ya Ball Sugar kwa pointi, nafikiri hakuna. Kwa nafikiri sisi miongoni mwa timu bora katika haya mashindano.
Ya, yote kwa yote nadhani kwamba kweli mnajitahidi kiuchezaji na mambo mengine ya kimichezo zaidi. Lakini pia unatoa komenti gani kwa sababu nadhani kwamba bado kuna mechi ambayo inaendelea mbele.
Nafikiri sisi talent yetu sio kwamba tumefike hapa tushinde eti mechi mbili tatu afu tuishie hatua ya makundi. Target ya Ball Sugar ni ng'ombe. Nafikiri hakuna chengine. Hiyo ndo target ya nani? Ball Sugar. Kwa hiyo ukisema kwamba eti kwamba tumeshinda mechi hii afu kwamba tutulie tu kwa tumeridhika tumeshinda, hapana. Kama unakumbuka mechi ya kwanza tulivyofanya funguzi, nilikwambia uwanja umetunyima nini matokeo. Haya yenyewe mvua ilivyokuwa, nikakwambia tutarudi kwa mchezo ujao tukiwa kamili gado. Nafikiri leo umejionea. Inafika stage wapinzani wetu wamekata upepo, umeona? Hii yote kutokana na sisi wenyewe kujitolea. Kwanza nashukuru sana wachezaji wangu, wameniheshimu kama kocha wao na nilikuwa mchezaji wao. Lakini yote kwa yote nashukuru mashabiki wa ukanda wetu kule na Kigamboni, watu wa mpira wote kwa kutupa support sisi, kwa sababu ukiangalia katika mashindano haya talent na wadogo katika mashindano ni Ball Sugar. Nafikiri ambao tumeenda wote nini vimo sawa, kuanzia kocha, kuanzia wachezaji, nafikiri hata mashabiki. Hii yote ni Ball Sugar yenyewe. Kinachotakiwa kutambulika kwamba Ball Sugar kama Ball Sugar hakuna kiongozi. Hakuna kiongozi. Ball Sugar hakuna kiongozi. Wachezaji wenyewe blaza, mwandishi. Kwa sababu wao ndio wametoa kiingilio chao, wao ndio wamejilipia masuala ya kambi, wao ndio wamejisajili, wamejitolea kila kitu mpaka kufika hapa. Lakini hatumaanishi kwamba tunaifunga milango kwa wafadhili. Anayetaka kujitolea mtu wa mpira tunamkaribisha.
Asante sana kocha wa Ball Sugar, yote kwa yote nikutakie siku njema, pongezi kubwa sana kwa ushindi wa leo.
Bwana mwandishi, asante sana, lakini pia watakie na mashabiki ambao na wachezaji siku njema. Kwa nafikiri kwamba mambo mengine yasiende kufanyika huko mtaani. Huu ni mpira, wajipange, nafasi bado wanayo. Nafikiri mpira ni fair play. Wajipange tu mbao. Sisi sote ututakie siku njema. Sio sisi Ball Sugar, hata wadau walacha shughuli zao. Tufanye nini? Mambo yawe vizuri. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Asante sana, asante sana. Hapa kuna team captain wa timu ya Mbao. E bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje mwanangu?
E bana, fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Hamisi Ali Kiza.
Hamisi Ali Kiza. Unaonaje ushindi wa leo au mechi ya leo?
Mechi ya leo kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Game imeisha salama, sote tumetoka salama. Hiko ndo cha kwanza kwa maana sisi tumekuja kupambana. Kocha ametoa kikosi chake, ametuambia tupambane. Tumejitahidi, tumepambana, ila mwisho yote ndio hivyo. Mpira na matokeo matatu: kushinda, kutoa draw, kufungwa. Sisi tumefungwa. Tumekubali matokeo, tumefungwa, tunarudi mazoezini, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi ya mwisho.
Kwa hiyo yote kwa yote umejifunza nini kupitia mchezo wa leo? Kwa sababu mlengo kabisa kwamba kuja kushinda, lakini imefika kipindi mmekuja mmefungwa na mnaondoka ikiwa kwamba mna majozi juu ya mechi ya leo. Umejifunza nini?
Tumejifunza mengi kwa sababu wenyewe tulipotoka nia yetu ni tushinde, tuchukue pointi 3 ili tusonge mbele. Ila tumekuja matokeo ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo hatuna cha kufanya. Kweli refa lazima kidogo ametuua, ila yote kwa yote mimi nasema tumekubali. Tumekubali tunafungwa, tunarudi mazoezini, tunajipanga kwa ajili ya mechi ya mwisho.
Asante sana, nashukuru kwa timu yako.
Asante.
Kwa jina naitwa Hussein Abdalla, nimetokea Malimbani. Sisi timu yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama kwa mchezo wa leo. Tulihitaji matokeo na matokeo tumepata pointi 3. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana mashabiki. Kuhusu mashabiki tunawashukuru sana kwa sababu wametusapoti. Timu yetu ni moja ya nje kutoka kijiji cha huku. Tumetoka kule tumekuja kucheza mechi. Nashukuru tumepata nafasi, tumeshinda. Tuna pointi 4 bado. Tunahitaji mashabiki watusapoti zaidi. Kutusapoti kwetu tunahitaji juhudi. Tunafanya mazoezi kwa ushirikiano, tunapambana, tunahitaji. Tunashukuru sana wadhamini. Wadhamini tunashukuru sana. Kwa mfano kama Malulu ametusaidia, ametusapoti mpaka leo. Ticha Juma pia ametusaidia mpaka leo, umemuona pale yupo ametusapoti. Kwa hiyo kusema cha msingi na cha sekondari, naomba mashabiki watusapoti.
Waendelee kutusupport. Tuna mchezo mbele, tunataka tujipange na hisi Jumatano tunacheza. Tunataka tucheze.
Na timu gani?
Tunacheza na Tabata na Imani. Wapo Usuni hapo.
Wabata.
Ya. Kwa hiyo tunataka tutafute ushindi tupate pointi 7. Kikubwa nawashukuru mashabiki, jitahidini kutusapoti. Nashukuru sana. Sina cha kuongea zaidi.
Asante kwa Hamis Mohamed.
Kwa majina naitwa Hamis Mohamed. Wengi wamezoea kunifahamu kwa kuniita jina la Hamis Dame. Ni msemaji wa Kempu Daban.
Kempu Daban.
Yeah.
Alete maoni yako.
Kempu Daban, washabiki wetu, kesho naomba mjitokeze kwa wingi kwa kesho na jambo letu. Tumepoteza game ya kwanza, kupoteza sio kushindwa, kwa sababu kesho tunataka tufanye makubwa uwanja huu wa Milani. Naomba mjae, mshabikie kwa nguvu, wachezaji wapate motisha, tupate kurudisha pointi 3, tuwasubiri wapinzani wetu Mfuluni, tuwaeke nao kamba 3 wakalale. Ndio kilichobaki.
Msemaji wa Kempu Daban.
Yeah.
Yani iko cheo walikuchagua au kwamba iko cheo ni vipi yani?
Wamenichagua, wananiamini washabiki wa Kempu Daban.
Wa Kempu Daban.
Yeah.
Hongera sana.
Sawa.
Asante sana kwa time yako.
Hapo.
Hivi unajua kilichomkuta jana Odis FC? Kuhusiana na Mfuluni.
Odis ni mistake. Odisi ana timu mzuri ila Kempu Daban hata si wenyewe alitufunga kwa bahati mbaya niseme. Na kwa kuwa mpira mchezo wa makosa ametuadhibu. Na imani kwa Mfuluni kama atakutana na timu ya Kempu Daban ajiandae kuchukua goli nyingi tu. Sina mengine zaidi hayo.
Asante kwa time yako. Daban ni dogo kabisa ambaye ameupiga mwingi katika interview hii. Yote kwa yote tuweze kuwashukuru wananchi wote ambao wameshiriki katika swala zima la mchezo wetu wa leo ambao umefanyika kati ya Ball Sugar na Mbao FC. Yote kwa yote pia tuwatakie siku njema, endelea kuangalia Kisiwa Online TV. Msemaji wenu sio mwingine ni Shamo Business, nyuma ya kamera yupo The Mad Boy H+1, pamoja na Hoyo TV. Ni mtangazaji mwenzangu pia anaitwa Hoyo, kupitia angalia katika Facebook channel yake inaitwa Hoyo TV. Kwa hiyo usisahau kucomment, kushare, kulike pia na kusubscribe, utakuwa umetisha katika matangazo mbalimbali. Asanteni sana.